Nikuonyeshe kanisa ambalo hawakuwa na moyo mmoja lilivyokuwa. Angalia kitabu cha kwanza cha Korinto, waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 21. Nikufundisha hapo kitu kidogo. Anasema hivi, lakini katika kuagiza, ule mstari wa 17, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Unaona ile kanisa kumbe linakusanyika, lakini kusanyiko lake ni hasara mtupu, hakuna anachokipokea kutoka kwa Mungu. Umeona Paulo anavyoliambia kanisa eh? Wanakusanyika lakini kwa hasara, hakuna wanachopokea kwenye kusanyiko lao. Tungetamani sisi tusiwe tunakusanyika kwa hasara. Hao wenzetu walikuwa wanakusanyika kwa hasara. Anasema mnakusanyika lakini si kwa faida bali kwa hasara. Mstari wa 18, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Wamekusanyika lakini wao kwa wao hawaelewani, wana magomvi. Amen. Anasema 19, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, kulikuwa pia na uzushi, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. 20, basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Unaliona hilo kanisa wamekusanyika, wengine ni walevi humo ndani, lakini wamekusanyika. Amen. Wamekusanyika, wengine ni wazinzi. Ukisoma hii waraka wa kwanza utakuta kanisa hili pia lilikuwa na wazinzi, lakini wako kanisani. Walevi wako kanisani. Sasa nasema hapo mnakusanyika kwa hasara, sio kwa faida. Bwana asifiwe sana. Mnakusanyika kwa hasara, sio kwa nini? Kwa faida. Anaposema walevi sio kwamba wananywa mle ndani, kuna na walevi tu lakini wamekuja kanisani. Amen. Kuna na wazinzi tu lakini wanakusanyika kanisani. Nasema hapo mnakusanyika kwa hasara. Amen. Sasa ni vizuri tujifunze. Tatizo lilikuwa kwenye mioyo yao. Mioyo yao ndio ilikuwa haiko sawa. Wanakusanyika lakini kuna uzushi. Wanakusanyika lakini kuna faraka. Wanakusanyika lakini kuna na walevi humo. Wanakusanyika lakini kuna na wazinzi humo. Mioyo yao ile, usitegemee wingu la Mungu litaonekana kwenye mazingira kama hayo. Amen. Kusanyiko la pamoja lina kanuni kuwa na moyo mmoja na moyo mweupe. Kusanyiko la pamoja kanuni yake, kama tunataka kumwona Mungu lazima tuwe na moyo huu mmoja, lakini mioyo ambayo ni misafi, maisha ya utakatifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Jambo la tatu kati ya yale manne niliyosema, jinsi ya kumfanyia Bwana ibada. Ibada inaweza kufanywa kama mwitikio wa mtu binafsi. Ibada inaweza kufanywa kama mwitikio wa mtu binafsi pale anapokutana na Mungu yeye kama yeye. Yaani Mungu amemwonekania, amekutana Mungu kwenye eneo fulani, mwitikio wake unakuwa ibada mbele za Mungu. Vile namna atakavyoitikia vile Mungu alivyomtokezea, namna atakavyoitikia vile Mungu alivyoonekana kwake, ule mwitikio unaweza kuwa ibada mbele za Mungu. Amen. Kwa eneo la tatu ni miitikio yetu pale Mungu anapotenda kwetu, miitikio yetu pale Mungu anapotuonekania, miitikio yetu pale Mungu anapotenda, tunaitikiaje? Kule kuitikia kunaweza kuwa ibada mbele za Mungu au kusiwe ibada mbele za Mungu. Lakini ibada inaweza kuwa mwitikio wa mmoja mmoja pale Mungu anapokutana naye. Hiyo nayo ni ibada. Hiyo nayo ni nini? Nimesema ibada ni mtindo wa maisha, ibada ya kusanyiko, lakini tatu, ibada mwitikio pale Mungu anapoonekana kwenye eneo fulani la maisha yako. Kwa mfano, angalia kitabu cha Mwanzo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa 9 tutasoma mpaka ule wa 15. Andika pia Yoshua sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Mwitikio wa mtu pale Mungu anapoonekana. Tukisoma hii Mwanzo, Yoshua 5:13, 15, andika pia hilo andiko. Amen.
Tukisoma hii Mwanzo anasema hivi 35:9-15. Biblia inasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Amen. Kwa Mungu anamtokea mara nyingine tena Yakobo wakati anarudi kutoka Padan Aram, halafu Mungu anambariki nani? Abraham. Nani? Yakobo. Amen. Mungu akamwambia, mstari wa 10. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako, na nchi hii niliyowapia Ibrahim na Isaka nitakupa wewe, na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yaani Mungu baada ya kusema naye, Mungu huyo akaondoka. Amen. Yaani ule uwepo wa Mungu ukafanyaje? Ukaondoka. Sasa angalia Yakobo alivyoitikia. Angalia alivyoitikia. Mstari wa 14. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli. Amen. Unafanyaje Mungu anapotenda jambo fulani kwenye maisha yako? Mwitikio wako unakuwaje? Ukoje Mungu anapokutana na wewe? Yakobo tu amekutana na Mungu, anasema, hey, Yakobo, wewe jina lako ni Yakobo, lakini utaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Mimi ni Mungu wako, wafalme watatoka kwenye viuno vyako. Amen. Nchi niliyomwapia Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wako. Hicho kitu Yakobo akaitikia kwa ibada, akachukua mawe akayamiminia mafuta, akamiminia sadaka ya kinywaji, akamwabudu Mungu aliyesema naye mahali pale. Akasema hapa ni Betheli. Betheli manake hapa ni nyumba ya Mungu, maana Mungu amesema na mimi hapa. Amen. Hivi unaitikiaje unapoona Mungu kakuponya eneo fulani, Mungu katenda jambo fulani? Moyo wako unasemaje kule ndani? Unasemaje? Unamwambiaje kule ndani? Au tu imepita tu, hey, kulikuwa na mzinga bwana, tumesave, ikaisha hivyo. Amen. Inaisha hivyo. Moyo wa ibada, namna mojawapo ni mwitikio wako. Unaitikiaje Mungu anapotenda ndani yako? Wewe kama wewe. Unajua hapa unajua Yakobo hajakwenda kuambia, unajua amenitokea mtu mimi nikamiminia mafuta, Mungu alinitokea sasa ni yeye individually, kati na Mungu wake wawili, yeye na Mungu wake peke yake. Unaitikiaje Mungu anapotenda ukiwa uko kwa nyumbani kwako, ukiwa uko kwa chumbani kwako, moyo wako unakuaje mbele za Mungu? Ile ni ibada, mwitikio wako. Bwana asifiwe sana. Joshua 5:13 mstari wa 13 hadi wa 15, Biblia inasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake, yani akainua macho yake. Neno kuvua maana yake akainua macho. Akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake, yani upanga wazi wazi kabisa. Yoshua akamwendea na kumwambia. Unajua Yoshua alikuwa na ujasiri. Jamaa amesimama hapa afu kashika upanga na muendea. Ehe. Wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Niambie. Uko upande wetu wewe au uko upande wa adui? Haogopi. Joshua alikuwa na ujasiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua akamwendea, Bwana asifiwe sana, na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Mstari wa 14 akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akaitikiaje baada ya kujua kwamba ni jemedari wa jeshi la Bwana? Akasujudu.
Mwitikio wake ulikuwa ni kusujudu baada ya kujua huyu ni Mungu. Amen. Akaabudu, akapomoka, akasujudu. Hivi mwitikio wako unakuwaje unapojua kwamba huyu ni Mungu aliyetenda hivi? Mwitikio wako unakuwaga nini? Au unakuwa tu mkavu mkavu tu yanapita hivyo hivyo? Amen. Mwitikio wako unakuwaga nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitikiaga vipi unapoona Mungu ametenda? Unapojua kwamba huyu hakika ni Mungu, ndani yako nini kinaibuka? Ndani yako nini kinaitikia? Mwitikio unakuaga vipi? Ibada ni mwitikio wa mtu binafsi pale anapoona Mungu ametenda, Mungu amekutana naye. Kwa hiyo unaona wakati mwingine unamnyima Mungu ibada ya maisha, mtindo wa maisha. Amen. Unampa tu ibada Jumapili, lakini ibada kama mwitikio pia humpi. Wakati Mungu anafanya, lakini mwitikio wako hauonyeshi kwamba umegundua kwamba huyu ni Mungu ukamwabudu. Na hiyo unajua ni kwa sababu gani? Hatuoni Mungu katika maisha, hatuyachukulii maisha na kuiona kwamba ni sehemu ya ibada. Unajua hii pointi ya tatu inawezekana kabisa kwa urahisi tunapoishi maisha yetu kwamba yenyewe ni ibada, ndio inakuwa inawezekana kwa urahisi.